Na mwanaume hakuna kitu kinachomtisha kama macho. Akiona tu anasema hapa afadhali ende motoni, lakini itimie. Astaghfirullah. Shekhe atafanya njia yote kweli. Sasa kule hakuna ibada, kule ni kumchezea Mungu na istizai. Lakini sisi Waislamu alhamdulillah, kama tuna makosa yetu, lakini kwa hili Mungu ametustiri. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatozini mtu yeyote atatoa suruali yake akaingia katikati ya tupu ya mwanamke ambaye sio halali yake, hali ya kuwa na imani. Hakuna, anakuwa ni kafiri automatic, anakuwa ni kafiri shekh. Huwezi kuzini hali ya kuwa wewe ni muumini, lakini saa zingine yanapitia shekh, anapitia hivyo hivyo. Ibilisi naye ana njia zake. Ibilisi wallahi alaaniwe. Yaani Mungu angetupa uwezo tungemshika Ibilisi tukamchemsha tunywe supu ndo tusalimike. Kwani naambia Ibilisi sio wa kuadhibiwa. Ibilisi Mungu angetupa tu tumchemshe supu tukunywe, ndio salama yetu. Ibilisi na vitimbi zake. Haya, soma mwalimu wangu nimalize.
Aya, Mathayo 18 Verse 14 to 20.
18. Yes,
Na ndio hii kakaangu.
changamka mwalimu wangu.
Inasema hivi, na ndugu yako akikosa, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu.
Ndio.
Akikusikia umepata nduguyo. La kama hakusikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiza wao, liambie kanisa.
Unasikia unaliambia kanisa, si jengo. Kanisa ni wale ambao wamekusanyika pale.
Na hata mimi najua kanisa ni mkusanyiko.
Kwa hivyo sasa ni wale wamekusanyika pale, si jengo.
Sasa hoja nini? Mimi najua hata
Unajua umesema ati mtasujuduaje kwa kanisa? Sasa kanisa si ati kuna viti. Unaona eh?
Sawa sawa. Kuna jamaa yetu hapa ana swali kwako anataka kuuliza. Sasa ni kanisa sio jengo, kanisa ni mkusanyiko.
Ni mkusanyiko.
Okay.
Sasa wakikusanyika pale inaitwa kanisa.
Yes.
Sawa? Ukikusanyika hapa Ismariot kwa ajili ya neno lake inakuwa kanisa.
Lakini pale Paulo aliposema kwani hamna majumba ya kukunywa na kukula, huyu ni mlevi na huyu ana njaa, mkutanikapo kanisani, kwani hamna majumba? Alikusudia nini?
Alikusudia, alikuwa anamaanisha kuna mahali ambapo wanakusanyika. Sawa?
Kama jengo au kama watu?
Kama watu ndani ya jengo,
Mpe huyo 11:7 hapo umemchomoa Wakorintho wa kwanza.
kama watu ndani ya jengo.
Sikiza sasa, sikiza sasa. Wewe sema tena tafsiri mbili, kanisa ni mkusanyiko na kuna pia kanisa jengo.
Kama hii ni nzuri.
Sawa. Soma mwalimu wangu.
Na sasa sikiza kaka. Inasema hivi,
Ndio.
lakini
Ndio.
hii hapa. Lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Kanisa nyumba.
Hapo vipi?
Yeah.
Hapo vipi?
Iko sawa?
Kwa hivyo kanisa
Inaweza kuwa jengo na inaweza kuwa mkutano.
Sinaweza.
Very good. Wewe unaendaga kanisa mkusubiri.
Lakini sikiza kidogo, kwa nini itwe nyumba ya Mungu?
Daudi,
Si Mungu anaishi pale, ni kwa sababu anasifiwa pale.
Hata sisi tunajua wa anna masajida lillah, misikiti yote ya Mungu, lakini siku hizi kuna chairman na committee. Tunajua hiyo. Swali ndogo.
Ndio.
Wewe unaendaga kwa mkusanyiko au jengo?
Inaweza kuwa ni mahali popote, inaweza kuwa mkusanyiko.
Wewe angalia David, is a very straight question.
Kwa mkusanyiko. Kwa mkusanyiko.
Wewe unaendanga kwa mkusanyiko au kanisa kama nyumba ya Mungu?
Mkusanyiko.
Sio nyumba.
Si necessary hiyo nyumba.
Sijakuuliza ni swali, sijakuuliza, that's not my point. That's not my question.
Inaweza kuwa nyumba, inaweza kuwa mahali imetengwa.
Sijakwambia hiyo inaweza, sio jibu.
Ni jibu.
Nakuuliza wewe binafsi, unaendanga kwa mkusanyiko au kanisa jengo?
Ndio. Kwa mkusanyiko ambao unaingia ndani ya jengo.
Kwa hivyo sio kanisa.
Si ndio? Si lazima mjikinge mvua.
Hata watu wameshakuelewa. Waislamu takbir.
Ai.
Waislamu takbir.
Na sikiza kidogo. Hebu sikia andiko hili katika Filomena. Inasema hivi.
Filomena Filemoni.
Filemoni ya?
Maana ukisema Filomena mwanamke, hapo kuna Filemona, hapo unichanganya.
Kweli kweli kweli. Asante kwa kuni nini? Na kwa pia ndugu yetu na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Na kwa kanisa lililoko nyumba yako. Hata tunaweza kusanyika kwa nyumba ya mtu. Unaona kama jinsi hao mandugu walikuwa wanakusanyika.
Lakini itakuwa ni nyumba ambayo ni kanisa, si ni kweli?
Ni kweli?
Ah, sawa sawa. Kwa hivyo kuna ndugu yetu hapa Mkristo anataka kuwauliza maswali.
Ndio.
Ngoja kidogo, dakika moja. Alafu Uislamu mimi nashuka, tumerahisishiwa kazi. Hivi ndio Mungu anaturahisishia. Uislamu, kuna kijana hapa anataka kwenda shule na kulipa kule shule ni 9,000. Sema kuna kitu haelewi au nimekosea? Jitambulishe alafu waulize maswali.
Mimi naitwa Fred.
Ongea na mic.
Ama
Naam.
sisi kama Wakristo, naitwa Fred.
Umesema unaitwa nani? Oh, Fred.
Ongea na nguvu na mic.
Kutoka kanisa gani?
Sisi kama Wakristo tumekuwa tukiamini ya kwamba
Naam.
Yesu ni Mungu.
Ndio.
Na Yesu alizaliwa kabla watu wengine walikuweko. So before Yesu akuje, before Yesu azaliwe,
Ndio. Ndio.
hatukuwa na Mungu ama tulikuwa na
Okay, kwanza nikuweke sawa, Yesu sio Mungu. Wakati tunasema Yesu ni Mungu ni makosa. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila yeye ni mmoja aliyeumba mbingu, bahari na vyote vilivyo. Sasa Wakristo waelewi hili andiko ambalo liko katika 14 Yohana. Anasema mimi na Baba tu pamoja. Unaona? Sasa mimi na Baba tu pamoja maana yake ni amekuja na neno la Baba yake. Sawa eh? Sasa kwa sababu Wakristo wanasema ati yeye na Baba tu pamoja ama ako ndani yake, wanamuita Mungu. Hiyo ni hatia. Hata yeye hajajiita Mungu katika maandiko yoyote.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Hapana. Mungu ni mmoja.
Ngoja, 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 simama hapo.
Swali lingine.
Punguza hapo kafupi. Ngoja usikilize maneno.
Ngoja kidogo, ampe huyu. Na wewe unasemaje? Yesu ni Mungu si Mungu?
Kulingana vile nimesoma maandiko mahali popote sijapata ikisema Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Hiyo ni elimu yangu. Yesu si Mungu.
Yaani kwa sababu mmemwona Mkristo, inna lillahi Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mwalimu, Biblia inathibitisha hakuna andiko hata moja wa Kristo ambao wanasema Yesu ni Mungu wanatoanga.
Hakuna.
Isipokuwa ile pale Tito 2:13. Na hiyo andiko ukiangalia katika Biblia za kwanza haikuwa hivyo.
Ndio.
Kuna full stop pale.
Ndio.
Kwa sababu imepakanisha huyo Yesu na Mungu mkuu. Sawa?
Kwa hivyo Daudi,
Hiyo tafsiri iko na shida.
iko na shida hiyo.
Hiyo iko na shida.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Daudi, sio nimekwambia wewe ni Muislamu. Unaona hata kusujudu na sujudu. Daudi si
Hapana, mimi Muislamu
Daudi, tusikizane. Daudi tusikizane.
Nasikiza.
Tusigombane.
Hatugombani.
Wewe ni Muislamu.
Hapana.
Hata jina yenyewe Daudi unasujudu, na leo mara ya kwanza unatangaza Mungu ni ngapi?
Wale wanasema Mungu ni tatu.
Mungu Daudi, wewe unasema Mungu ni ngapi?
Si ndio Biblia imesema?
Si wewe unijibu, Mungu ni ngapi?
Si ni moja, na Biblia inasema sio Mungu yeye.
Na Yesu sio nani?
Kwani kuna shida gani hapo?
Hakuna shida. Ndio huyo alikuwa anataka kujua.
Sasa wale wanasema Mungu, kuna yale maandiko wanatumia, lakini kutokuelewa.
Kwa hivyo pastor wangu hizo miaka zote amekuwa akinidanganya.
Ehe. Hapo amekudanganya. Sasa hapo amekudanganya.
Wewe. Piga
Hebu sikiza andiko hapa eh. Katika kitabu cha
Fred, unasemaje? Unaona Waislamu ndo watu wa kweli. Siku zote sisi tunasema Mungu ni ngapi?
Hapana, hata sisi tunasema ni mmoja, lakini sisi na Biblia
Ambaye hakuna Sasa Fred, unasemaje? Umesikia huyu kabisa, pastor amekudanganya, anakudanganya Yesu ni Mungu, anakuchukulia sadaka. Mkristo hapa na mwenzake amedabisha Yesu sio Mungu, Mungu ni mmoja. Unasemaje na wewe Muislamu?
Fred, kidogo nikusomea andiko iko hapa inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Yeye ana kigeugeu, ageuki. Unajua anasema anachukua fomu ya mwanadamu, mara anachukua roho, mara anachukua fomu ya roho. Hapana, yeye hana kigeugeu, ageuki geuki. Yeye ni mmoja. Sawa eh? Na Biblia inathibitisha kabla Kurani ikuje, Biblia ilisema Mungu ni mmoja, si ati Kurani imesema Mungu ni mmoja. Kwa hivyo ukisema utakuwa Muislamu kwa sababu inasema Mungu ni mmoja, Biblia
Sio kweli, kwa sababu huyu pasta wake akimsomea anamwambia Yesu ni Mungu.
Unasoma andiko gani? Wacha atuambie. Unasoma andiko gani kusema Mungu ni wa
Ushanijibu.
Ndio.
Swali la kwanza. Swali la pili.
Mbona hii dini ya Waislamu
Ndio.
hawa wanakuwaga na msikiti moja, wanaswali siku moja, ile ni Ijumaa.
Ndio. Ndio. Ijumaa.
Na Wakristo kama sisi Wakristo unapata kuna hii kanisa, kuna hii kanisa ya pili, Jumapili, Jumamosi, hii na hii.
Ndio.
Kwani mbona kama sisi ni Wakristo, mbona tusiende kanisa moja?
Okay, hiyo swali yako ni mzuri. Tazama kitabu cha Mathayo 24.
Ama ukienda hii kanisa Pentagon, huyu Mungu ni tofauti.
Kweli
Ukienda Catholic kuna Mungu tofauti.
nakupata kabisa ndugu yangu.
Ukienda SDA
Tofauti. Mungu ni wengi kwa njia fupi. Sasa ilikuwa imetabiriwa itakuwa hivyo. Sawa, na kutatokea makristo uongo. Sikia andiko 24:24 Mathayo inasema, maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini, wapate kuwapoteza kama
Wewe mwenyekiti hapo anapoteza huyu jamaa, rudi hapo. Kwa line.
Yamkini hata walio
yamkini hata walio wateule. Unaona kutatokea makristo. Sasa haimaanishi Biblia ni mbaya ama iko na dosari. Hapana. Wale watu wamejiingiza katika maandiko kwa siri, wakisema wao ni wanafanya ibada yao kulingana na taratibu za maandiko, lakini ni kinyume. Imani ya kweli iko katika maandiko ama iko katika Biblia, sio Qur'ani. Qur'ani imepata Biblia ikiwa hivi iko.
Daudi, mbona we kigeugeu?
Ndio. Hapana, kigeugeu ya nini? Si ndio?
Si umesema hii Biblia tafsiri yake ni mbaya, ile ya ngoja, ile ya zamani, ngoja subiri, ile ya zamani ndio ilikuwa mzuri, si ni kweli?
Tafsiri ziko mingi. Tafsiri ziko mingi.
Haikukuwa na hii maneno kwa tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Yesu Kristo Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Unasema katika Biblia ya zamani hiyo haikukuwa, si ni kweli?
Ndio.
Hii lakini ina nini?
Ina dosari.
Sasa mbona alafu unasema sisi ndio tunasema?
Sasa ni wajibu wake kuchunguza. Kwa sababu tunaona hata
Ajibu swali ya huyu.
Sasa ndio anakuuliza hivi.
watu wana nia siri.
Makanisa
SDA
Ndio.
hapo.
wana Biblia yao wanaisoma.
Sijasikia, sijapata MSD nielezee.
Roman Catholic wana Biblia yao wanaisoma.
Ndio.
Sijui kama naelewa ile tafsiri yao ambayo ina vitabu 73.
Tafsiri yao Ambayo iko na canonical. Ndio.
Kinyume na hii ya SDA inaitwa Revised Standard Version. Kinyume na ya Jehovah Witness inaitwa New Translation International.
Ndio.
Kinyume na NIV ambazo zote hazioani. Ama nimekosea?
Ni kweli nakupata.
Hazioani, si ni kweli? Ya Roman Catholic ina 73 books ambazo hao Wakristo wengine wanasema the more 7 books ni apocrypha.
Ndio. Apocrypha.
Si ni kweli? Alafu hii ya Jehovah Witness ya Revised Standard ya SDA inasema King James Version ina makosa. Ya Jehovah Witness wameandika kitabu kizima wanasema 50,000 errors in King James Version. Ukitaka nitakuletea.
Niletee nione ni
Utaona. Unaelewa? Alafu kunasema kuna maandiko mengine it was not found in the early manuscript, ni mambo yaliongezwa.
Wapi?
Mfano kama Mathayo 16 inafika mstari wa 9, kuanzia 10 mpaka 20 ni vitu ambavyo waliongeza, hazikupatikana
Ziko katika maandiko ya kwanza, hata imeandikwa hapo. Ukisoma hapa inasema
Subiri. Kwenye Biblia ya NIV na ya Jehovah Witness hayo maandiko hakuna, si ni kweli?
sijasoma, sijadhibitika.
Wamesema
Toa hiyo Biblia yako.
hujadhibitika.
Toa Biblia yake hapo, wako nayo hiyo ya Jehova.
Uko na Biblia yako hapo?
Iko hivi ndio Biblia yangu.
Hebu Biblia yako ni gani? Wewe weka
Toa
Ndio
tu Biblia.
hapo, toa, toa.
Biblia yangu.
Ni gani? Ni version gani?
Biblia yangu hata angalia.
Ni version gani? Tukupe dosi. Maana hatuongei kwa kubahatisha. Yaani mnakuja kuchezea Waislamu. Waislamu kazi yao ni kusoma alafu mnawaita materrorist. Ni kusoma tu, sio siasa kali.
Wanahangaisha pia.
Ni yake ni version gani hiyo?
Hiyo ni version hii.
Union version.
Msome Marko, tumsome Marko hiyo. Angalia kakangu.
Angalia hata kwenye maelezo huenda iko.
Bracket nimeweka mwisho mwenyekiti.
Ama unipigie hiyo Mwisho ni 9.
Mwisho ni 9. Mwisho ni 9. Mwisho ni 8.
Mwisho ni 8.
Sasa angalia hapa. Hii ni Marko 16, mwisho ni aya ya 8.
Umeona?
Kuanzia 9 ina nini? Bracket. Baba hiyo tukawa ni uongo hii.
Sasa
Na kwenye Biblia nyingine inaeleza kabisa. Hebu mwalimu wangu, niangalie Yohana 4:2.
kidogo.
Mwalimu wangu, kwenye Union Version niangalie Yohana 4:2.
Hii yake, si ndio
Hiyo yake. Hebu angalia kama utaipata.
iko hapa tushapata.
Hebu angalia 4:2.
Fungua macho.
Fungua macho uone vitu.
Haya.
Yohana
Msikitini hakuna kuimba, msikitini ni kusoma.
4:2.
Iko?
Hakuna bana.
Hakuna.
Hakuna.
Mpe angalie vizuri na nimuoneshe ingine.
Hapana, anasema iko, hebu tuoneshe.
Unasema nini? Inasema hivi 4:2. Lakini iko na mabano. Kuna shida gani mabano?
Mimi nauliza hivi, mabano manake nini?
Ndio.
Ni aya ama ni maelezo?
Wacha nikwambie.
Subiri, Daudi, hiyo ukiona imewekwa aya nzima iko kwenye mabano, si ni kweli? Ina maana gani?
Ndio nakuelezea.
Subiri, nataka ina maana gani mabano?
Si umeniuliza swali, si mimi nakusomea maana yake. Maneno yaliyofungwa katika vifungo vya miraba hivi, mabano, yaleta maelezo au msaada, eh? Sawa? Ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi maana ya maneno hayo.
Kwa hivyo ukiona mambo ambayo yako kwenye mabano ni msaada wa kueleza nini?
Haya. Ndio.
Ya kueleza nini?
Haya.
Aya, si ni kweli?
Kuna jambo lingine hapo kidogo.
Subiri.
Kidogo nimalizie.
Mimi naenda tu na vile unaenda.
Vifungo vya mraba hivi na vifungo viko hivyo vyafungua maneno ambayo yameonekana katika nakala kadha wa kadha za zamani za kale, ila hayakuonekana katika nakili nyingine.
Sasa hiyo Yohana 2 iko katika mabano gani? Ile ya square au ya mviringo?
Hiyo mringo.
Ya mviringo manake msaada wa maelezo, si ndio?
Msaada wa maelezo.
Sasa hebu isome aya ndio utupe hiyo maelezo. Isome Yohana 4:2 alafu ndio utupe hiyo maelezo.
Anasema alibatiza, lakini maelezo anasema hakubatiza, si ndio?
Nisomee aya alafu nipe maelezo.
4:2. Mimi
Aya alafu nipe maelezo.
aya inasema aya ya inasema hii aya haina nini?
Hakuna kitu.
Hakuna.
Kidogo. Haina nini? Si ndio? Hapo kuna shida gani?
Daudi, sio shida.
Hapo hakuna tatizo.
Daudi.
Hata Qurani na maelezo na kuna mambo yako katika mabano, si ndio?
Mimi najua ndio kweli. Daudi, wewe katika Wakristo, mimi sibishani na wewe, lakini katika Wakristo ambaye ni wa kweli, ngoja, katika Wakristo ambaye ni wa kweli, you are most sincere, unasema ukweli.
Hata tubishani, si hapa tunazungumza. Ama unaona ni kama tunabishana? Ndio.
Juu wewe sio ndo umeandika ama unatetea. Hata Qur'ani na maelezo au ina mabano, msaada wa nini? Wa aya.
Wa mtu anayesoma
Ndio, subiri. Mabano manake msaada wa nini?
wa aya.
Na je, ukipata aya haiko lakini msaada wa maneno, wewe utatufikiriaje wewe? Hebu tueleze wazi. Ukipata Qur'ani haina aya, ina maelezo tu msaada, utatuelewaje?
Si maelezo labda yanaweza kuwa ndio hiyo aya kama jinsi ya vile.
Haiwezi kuwa. Imewekwa kwa mabano ni msaada kwa msomaji, na sisi tunakubali Qur'ani kwenye tarjuma yake ina maelezo.
Ndio.
Hata katika Qur'ani hii ina tafsiri. Kuna tafsiri nyingi za kuizungumzia hii Qur'ani.
Sasa Salim,
Kuna Ibn Tabari, kuna Jalalaini, kuna Ibn Abbasi, ziko hizi tunajua, lakini ni zinaeleza maana au tafsiri au kufafanua aya, sio maelezo ndo aya, ni maelezo yanafafanua nini?
na ni vizuri yanafafanua aya
Lakini unaona hapo katika wewe hiyo aya hakuna, lakini iko na nini? Na maelezo, kwa sababu hata ukilete NIV au New Translation Version hizo aya haziko.
iko na mabano. Sasa nataka kusema je, tusitumie Biblia?
Sisemi hivyo. Huyu mwalimu ndio aliuliza, kwani pastor alituchanganya? Maana kuna kanisa hii, kuna kanisa hii, kuna kanisa hii, na moja ina version yake ya kusoma.
Sasa
So that was the point. Na wewe unasema Biblia haina makosa.
haina kosa hiyo, sio kosa kuweka mabano hiyo, ama mna tatizo lolote.
Biblia haina makosa.
Inaeleza maana. Si hata mwenye kuandika hii tafsiri amekuwekea hapo Tayari ameshakuambia kuna mambo maandiko utapata yako katika mabano.
Hebu sawa. Haya.
Sawa? Kama haingewekwa katika mabano tuyapate katika Biblia nyingine, hapo tungejua kuna tatizo. Sasa iko hivi.
Ikiwa tatizo kwa sababu Biblia zingine haziko.
Iko hivi.
Sikiza, ni vile tu kesho siko. Kuna mahali ambayo Wasabato tunasikia wamenini, nikatumiwa na imamu, tutaenda kufanya nusura kesho. Lakini ningekupa challenge uje, mimi hizo Biblia niko nazo na ningekuletea hata moja hujaona.
Ndio. Gani hiyo?
Biblia ambayo inaitwa Biblia iliyotafsiriwa 1937.
Ndio.
Red Bible.
Mimi najua hujawahi kuiona.
Hiyo ndio imeandikwa Yeshua ndani yake ama ni gani?
Hata haina hiyo, ina ajabu sana. Ina kitabu kinaitwa Mpiga Mbiu. Ushawahi kusikia kitabu kinaitwa Mpiga Mbiu?
Sijasikia mpiga mbiu.
Hujasikia?
Hapana.
Na mashangilio?
Sijasikia.
Basi hiyo inayo, ina hizo vitabu zote.
Sasa sikiza kidogo.
Lakini
Unajua hizi Biblia kuna tafsiri mingi. Hata unapata tafsiri kwa Kiswahili, kuna tafsiri mingi za Kiswahili.
sisi hatuna shida na tafsiri.
Sasa kidogo. Sasa ukiangalia lugha yenyewe ya Kiswahili ni kama mti, ni kitu kinamea, maneno mengine yanachipuka, sawa Sasa inabidi ichapishwe tafsiri nyingine.
Yes. Daudi, you are confusing something. You are confusing something.
Nini na confuse?
Sisi tunazungumzia aya, hatuzungumzii tafsiri.
Ndio maana kuna tafsiri. Ndio hiyo.
Kwenye tafsiri zingine hamna aya kabisa, kama hiyo Yohana 4:2 hamna hata hiyo maelezo hamna. Mariko 16:9 hakuna.
Ndio mwenye kutafsiri Biblia tayari
Subiri, Yohana hata ukiangalia Yohana 8:1 mpaka 12 hakuna, hata angalia kwa Biblia yako
Moja.
hiyo najua hapo kwa huyo mwanamke, sawa?
hakuna. Very good. Hayo yote ni maelezo. Yohana 8 inaanzia 11 kuendelea, si ni kweli? Sasa uliwahi kuona wapi mtu suruali kichwa, mtu anatembea bila kichwa? Wewe utasimama?
Sasa sikiza mwalimu, nakupata vizuri.
Ngoja Daudi, namaliza hivi.
Mimi nakupata.
Daudi, ukikutana na binadamu hana kichwa, niambie tu ukweli.
Ehe.
Usain Bolt anaweza kukushika?
Nani sitakimbia kawaida.
Usain Bolt.
Sasa
Nakuuliza hivi, usinieleze. Wewe ukutane na binadamu hana kichwa lakini anatembea. Inakuwaje? Wewe nieleze tu inakuwaje?
Okay, haitakuwa mzuri kwa sababu sasa sikiza, katika Biblia nataka tupatane hapa.
Utakimbia, si ni kweli?
Biblia kwanza imetangulia.
Nataka kumsilimisha Fred. Alafu ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah kuna jamaa wametu.
Daudi,
Naam, ndugu yangu.
Kuja hivi, kuja hivi.
sasa kama tumekuwa tukidanganywa hizi miaka zote, tunapata hii Biblia tofauti na hii, tunapata
Ndio.
Maana ingia kwa kiwanja.
hii iko tofauti na hii.
Naam.
Mama hapa.
Haya, Waislamu unapata Qurani yao, na hata ukienda wapi ni moja.
Eh. Ndio.
Ni uongo ama ni kweli? Uende Amerika, uende wapi, Qurani ni moja.
Wewe jibu.
Ndio.
Na msikiti ni moja.
Sisi tunasoma Biblia tofauti tofauti.
Naam.
Tukiwa Waislamu sahihi, inaweza kuwa ni makosa.
Ni makosa kwa sababu ni sharti ujue neno la kweli lazima litakuwa na mapingamizi.
Saa hizi tukisilimu tunaona hiyo ndio njia, inaweza kuwa ni makosa.
Sawa? Ndio nakueleza, si ndio eh? Sasa Biblia yenyewe umeisoma vizuri. Umemaliza kusoma Biblia. Unajua hata Waislamu ambao wamesilimishwa walisilimu pasipo kusoma Biblia. Kama utasoma Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo uone sababu ya kusilimu.
Sasa Biblia ni nyingi, nisome gani?
Subiri, kama utasoma kuanzia mwanzo hadi Ufunuo upate sababu ya kusilimu, utapata sababu ya kusilimu. Sawa? Sasa wewe naona shida yako ni ati kuna version mingi, sawa?
Kwa maiki kwa ndani.
Kusujudu inamaanisha nini kwani?
Kusujudu si ni ibada na kuabudu kuna watu wa
Kufanya aje ni kufanya aje?
Kusujudu, mtu anasujudu aje?
si nishakueleza, si nimeeleza.
Atuoneshe. Ah, muoneshe, akuoneshe, mwambie akuoneshe.
Hebu nionyeshe, sikuwa
Unasujudu tu unaguzisha kipaji chini.
Ah, muoneshe, muoneshe.
Alafu kwa mujibu wa Waislamu wana
Mwambie akuoneshe. Mwambie akuoneshe.
na si hivyo ndio venye Waislamu wanafanya, si wanasujudu.
sasa sikiza, hata mabudha unajua wanasujudu.
Mwambie
Wanasujudu.
Hebu nionyeshe kusujudu.
Eh? Sasa nakuonyesha
Hebu nionyeshe.
kusujudu na vitendo, na vitendo.
kusujudu. Kusujudu na sujudu hivi. Hivi tu. Hapo hakuna shida. Hata manabii ehe.
Hata kama ni hivyo, hata kama ni hivyo, hata kama sio hivyo. Mimi miaka zote sasa niko na 30 years.
Ni kweli?
Tangu nianze kwenda kanisa hatujai sujudu.
Sasa wewe unaenda kanisa ambayo hamsujudu.
Wewe na sujudu na
Sisi tunasujudu. Hebu sikia hapa 13:15 Ufunuo inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu.
Daudi ngoja kwanza. Daudi ngoja kwanza. Daudi ngoja kwanza. Kama sisi wote wa Kristo Mungu wetu ni moja, mbona wengine wanasujudu wengine hawasujudu?
Ndio. Subiri kidogo. Kwanza Mungu wa Kristo, Wakristo wana ibada tofauti kwa sababu kuna Makristo wa uongo.
Kwani Mungu ni wangapi? Si unasema ni mmoja.
Mungu ni wengi, Mungu ni wengi na nini? Hauna habari. Tungekuwa Mungu, ngoja kidogo, subiri.
Umesema saa hizi ati Mungu ni mmoja. Sasa hivi tena unabadilika ati Mungu ni wengi.
Subiri, subiri, nataka unipate. Katika amri ya kwanza inasema hivi, usiwe na mwingine ila yeye.
nani
Sawa? Tena neno hili Mungu ni neno la sifa ambalo limetokana na neno la Mabantu, kwa sababu Kiswahili kimetengenezwa na lugha tatu, Kiarabu, Waportuguese na pia Bantu. Sasa katika Bantu walitumia jina Murungu. Ukiangalia katika watu wanaitwa Wameru wanatumianga hiyo jina Murungu.
wewe mwambie kwa kanisa kuna vita.
Sasa Waarabu wakaweka tu kuwa Mungu, sawa? Na maana ya hiyo Mungu ni sifa gani katika wale Mabantu?
Nataka huyo kijana.
Ni ambaye anaona chini, sawa?
Daudi, kumeadhiniwa, tunataka kusali, lakini huyu amekwambia kwanza, wewe unamwambia haoni sababu ya kusilimu, wakati wewe unamuonesha kusujudu na wanaimani.
Kusujudu kulisujudiwa kabla ya Uislamu kuweko.
Ngoja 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 ngoja, ngoja kidogo. Na kusujudu, tunajua watu wanasujudu Kwa heshima ya ibada kumwabudu nani?
Na kusujudu kulisujudiwa kabla ya Uislamu kuwepo.
Very good, ngoja. Ngoja, Uislamu sasa, hiyo ni mada nyingine, kwa sababu Uislamu ulikuweko tangu baba yetu Adam.
Sasa
Sasa unasemaje ilikuwaje?
hapana, Uislamu Qur'an nasema Nabii Muhammad amekuja na
Ah, huko asiingie,
Sio Nabii Muhammad kama leo saa hii nani amekuja na taksi ya kufinya watu?
nani?
Nani amekuja nayo?
ama mwalimu atakuja naye.
Nani kwa kwanza kuja na hiyo taksi ya punitive taxi?
Sasa mwalimu,
Ngoja kidogo, umenielewa? Kwa hivyo huyu ndio wa kwanza, lakini haimaanishi ndio rais wa kwanza wa Kenya.
hatuoni sura Fatiha ikisomwa na manabii waliotangulia.
Nani amekwambia? Na Yesu aliwaambia baada wewe njoo hiyo mali kwa tutakufundisha kesho.
Ah, wapi? Wapi? Hiyo Fatiha mnasoma.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wacha tukimbie tukaswali, kumeadhiniwa.
Haya.